Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV online Dawah, na katika Dawah Mitaani, alhamdulillah nimekutana na kijana mmoja ambaye bado sijamfahamu vizuri, ila nimependezwa na alivyovaa, lakini sio Muislamu. Sasa ningependa nimuulize jina lake ili niweze kumfahamu na vile vile tuendelee katika kujuana zaidi, na huenda nimfahamishe Uislamu au yeye aniambie yeye ni mtu wa dini gani. Kwa hivyo amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Asante. Kwa majina naitwa Noel Kipyegon. Hiyo ni majina zangu rasmi. Yeah, mimi sio Muislamu. Mimi ni Mkristo. Nafahamu, okay, nimefurahi sana kuona kuvaa nguo. Apparently niko na mpaka kanzu.
Okay.
Yeah, so wakati natembea navaa kofia na kanzu on Fridays.
Na unaonaje kuwa Muislamu? Kwa sababu unavokaa una nuru kama ya Muislamu, unavaa kofia kama ya Kiislamu na unasema uko na kanzu kama ya Waislamu. Unaonaje kwa sababu uko na athari ya Kiislamu, unaonaje kuwa Muislamu?
Sidhani kama ningependa kuwa Muislamu. Yeah.
Kwa nini?
Kimila tumeishi tukiwa Wakristo, familia ni Wakristo pia.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi natoka Baringo.
Sehemu gani? Baringo ni kubwa, sehemu gani?
Kabarnet Baringo.
Safi. Yeah. Sasa ndugu yangu, unajua kuwa Muislamu sio mambo mengi, kwa sababu sisi Waislamu tunafundisha kuwa Muislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba kwamba ni mmoja na anastahili kuabudiwa na viumbe vyote. Kisha uamini na mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, kama vile tunaamini kuna Adam ambaye alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, kuna nabii ambaye alikuwa anaitwa Nuh, Noah, kuna kina Ibrahim, kuna Musa, uje mpaka kwa Yesu, kuna Yahya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwaamini hao kwamba wametumwa na Mwenyezi Mungu, huo ndio Uislamu. Sasa kwa nini usiamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na uamini na hawa? Hiyo maana hiyo ndio tofauti.
Kwangu naamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na hata vile unataja kuhusu Noah, kina Ibrahim, Abraham kwa Bible, hao wote ni watu ambao walitumwa na Mungu.
Sasa tofauti nini? Maana huo ndio Uislamu. Unaonaje mara moja tukubadilisha hata hilo jina Noel tukuite Nuh?
Sijaona tofauti wote. Sijataka tu kuwa Muislamu.
Hujataka kuwa Muislamu kwa sababu kuna kitu labda unaogopa katika Uislamu, labda umeona au umesikia. Una swali lolote unaweza kuniuliza mimi?
Okay, Kiislamu ni dini mzuri na hiyo tofauti ambayo sijawahi ona. Labda swali moja ni vile nyie huamini, yeah? Swali vile nyie huamini Mungu wenu sana mpaka mnaweza nitaje kufa, mnaweza kufa kwa sababu ya kusimamia Mungu wenu sana, yeah? Of which ningeweza, lakini Kikristo sijaona kama iko that serious kama vile nyinyi huona ikiwa serious.
Unajua pale hata Biblia inaposema kwamba unajua Yesu, maana tunamwamini ni mtume katika Uislamu. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ila akatumwa kwa wana wa Israeli. Alipoulizwa kuhusu amri za Mwenyezi Mungu alisema ya kwanza ni kuamini kwamba Mungu ni mmoja. Kwa mfano kusema katika Marko 12:28, kuna mtu mmoja alikuja akamuuliza katika amri zote ni gani iliyo ya kwanza? Akasema, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Akaendelea hapo akasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, kila kitu chako chote. Sasa hapo ndo unaona Muislamu ako ready kufa kwa ajili ya nini? Kumpenda Mungu. Kwa sababu si mtu anatongoza mwanamke anamwambia I can die for you. Yeah?
Ni ukweli.
Sasa kwa nini if you can die for someone, why don't you die for God?
Neza kufa kwa ajili yake, lakini hiyo haimaanishi nitaweza kubadilisha dini ambayo niko Kikristo kuweza kuwa Muislamu.
Yesu unamwamini?
Yesu namwamini.
Unamwamini kama nani?
Namwamini kama mtoto wa Mungu. Alitumwa aje afe kwa sababu ya dhambi zetu.
Kwa hivyo ina maana Mungu akamtuma mwanawe afe kwa ajili ya dhambi zako wewe.
Ndivyo.
Na dhambi tunajua anayeleta dhambi kupoteza watu ni Ibilisi.
Kabisa, ni Ibilisi, shetani.
Shetani ni rafiki ama ni adui?
Ni adui.
Unaonaje Mungu angemuua adui kuliko kuua mwanawe?
Sijawahi fikiria hivyo. Sijawahi.
Kwa sababu hii sio imani ya Kiislamu kwamba Mungu wewe ufanye makosa alafu mtu mwingine aje auliwe kwa ajili ya makosa yako.
Eh. Ndio maana akamtuma mwanawe wa kipekee aje atufie kwa sababu za dhambi zetu, ambaye ni shetani mwenyewe alileta, yeah?
Kwa nini asingemuua shetani mwenyewe dhambi tukae bila dhambi?
Sasa dhambi ilitengeza daraja fulani, yeah, kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa alikuja akaleta Yesu awe katikati yetu.
Sasa ndugu yangu, kwa mfano ukisoma, maana mimi napenda pia kusoma Biblia kwa sababu najadili sana na Wakristo. Katika kitabu cha Ezekieli 18:20 maandiko yanasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba achukue uovu wa mwanawe. Sasa inakuwaje mwana huyu anasema mwana wa Mungu achukue uovu wa watu wengine na kila mtu atabeba msalaba wake? Hata Paulo anasema katika Wagalatia 6 pale 6:5 anasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Ni ukweli, lakini sasa huu ni Mungu. Huu ni Mungu. Na nini part of what we've been taught ama nini part ya vitu ambayo tunafunzwa ni Mungu, tukiwa na maswali zaidi tunamwachia. So mpaka hapo hivyo ukiniuliza kuhusu mbona mwanawe akuja akufe kwa sababu ya dhambi ya babake, ni swali ngumu kwangu.
Swali ngumu hilo. Kwa kweli ni ngumu, lazima iwe ngumu kwa sababu ni kitu labda hakiko wazi moja kwa moja, na tunajua kwamba sisi Waislamu kile cha uwazi ni kwamba Mungu ni mmoja, akamtuma Yesu.
Kabisa.
Huyu Yesu tunamuita Isa bin Mariam. Katika Qur'ani kusoma katika sura ya 3 inaitwa Suratul Ali Imran. Imran ni familia ya kina Yesu. Imran ni babu yake Yesu, babake Mariam, alafu Mariam alimzaa Yesu. Sasa kwa sababu Yesu amezaliwa na Mariamu, ukisoma vitabu vyote Qur'an na Biblia, sisi Waislamu tunamuita Isa bin Mariam ama Yesu mwana wa Mariamu, sio mwana wa Mungu, kwa sababu aliyemzaa Yesu ni nani?
Aliyemzaa Yesu ni Mary.
Kwa hivyo sasa ataitwa mwana wa Mungu ama mwana wa Mary
Mary, kuna jina ambayo anatumia, alikuwa conceived. Yeah.
kwa the Holy Spirit.
By the Holy Spirit, yeah. Na hiyo ni Holy Spirit ya Mungu. Yeah, ndio akaweza kumzalisha through Mary.
Kwa hivyo akawa mwana wa, sasa sio mwana wa Mary, akawa mwana wa Mungu.
Ndio hivyo. Yeah.
Wewe kwani wewe mamako alipoconceive mimba ambayo ulizaliwa wewe, kwani aliconceive kwa nguvu za nani?
Ni kwa nguvu zake.
Mbona wewe hujakuwa mwana wa Mungu, yeye akaitwa mwana pekee wa Mungu?
Kwa sababu niko na baba.
Lakini watoto wanatoka kwa Mungu.
Kweli wanatoka kwa Mungu.
Haya, unaonaje Adam hana baba hana mama, lakini naye pia tumuite mwana wa Mungu?
Hapana, siji hawa ni viumbe wa kwanza.
Haya, angalia sasa Yesu kuzaliwa bila baba, angalia mwingine zaidi ya Yesu ambaye ni anaitwa Eve ama Hawa.
Hawa.
Hana baba, hana mama, lakini ametoka kwa mwanaume tu kwenye ubavu na akawa mtu.
Akawa swali ngumu.
Ndugu yangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Wallahi Uislamu dini nzuri, na vile ulivyovaa hivi, yani wewe unaonekana tu Muislamu. Sijui ni msalaba ama nini?
Si msalaba.
Eh?
Sio msalaba.
Asante sana. Basi mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Ni jina tu, ni jina ninayo.
Safi.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo ama nikupe muda utafikiria fikiria.
Unipe muda nitafikiria, si usinikaribishe saizi.
Karibu katika Uislamu. Unajua Qur'ani sisi ni kufikishia watu, inasema tufikishie watu, tusiwalazimishe.
Ndio hivyo.
So ukisoma katika sura ya pili aya 256 inasema la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Maana ukweli uko wazi, kama vile nimekuambia sisi tunaamini hivi, huo ndio ukweli.
Ndio.
Na batili ama uongo pia uko wazi, unajua huu ni uongo. So ni wewe tu kuamua kwamba mimi nitakuwa Muislamu, na Uislamu una faida nyingi sana. Kwa hivyo mimi nakuombea Mungu akuongoze uwe Muislamu. Sawa eh?
Nashukuru.
Eh?
Asante, asante.
Asante sana.
Lakini nikipata nafasi, nikipata kujibu actually shida kwangu ni familia. Familia watasema nini? Tumekuwa Wakristo wakati huu wote umekuja kubadilisha dini.
Hiyo lazima waseme hivyo kwa sababu hata Yesu mwenyewe alijua mambo haya yatatokea.
Aha.
Yesu kusema katika Mathayo 10 kuanzia 32 anasema mimi sikuja kuleta amani duniani bali upanga.
Aha.
Nilikuja kumfitini mtu na babake ama mtu na wazazi, Mkwe hivyo. Kwa sababu ukimwamini Yesu, wengine hawataki kumwamini, itabidi uamue kumfuata Yesu, wengine wakuchukie. Kisha nasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hapo hapo kwenye hilo andiko. Sasa wewe hujakatazwa kuangalia wazazi wako na kuwaheshimu na kuwatii, lakini ikifika masala ya imani, siku ya mwisho utasimama mbele yako, mbele ya Mwenyezi Mungu peke yako.
Ni ukweli. Nikifikiria ya kutosha niweze kupata maswali zote then
Alafu ukisilimu tabia yako nzuri tu itawavutia pia wao, ama unaogopa watakunyima shamba?
Wanaweza. Wanaweza, nitakuwa cast out.
Ah, ina shida wallahi, nakwambia Mungu tu, kama umempendeza Mungu, usiogope wanadamu watakufanyia nini, mzazi atakupenda tu.
Ah, sawa. Sina neno.
Karibu sana ndugu yangu. Kwa hivyo huyo ni ndugu yetu ambaye anaitwa Noel. Noel Kipyegon kutoka Baringo County, na sio Muislamu, lakini ukimwangalia hivi anakaa Muislamu kwa kuwa pia ana mavazi ya Kiislamu kama vile kofia, anasema mpaka kanzu ipo nyumbani. Kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze na amfanye Muislamu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.